Kuwa utakuwa afueni kwa wafanyibiashara ambao wamekuwa wakitaabika kwa muda na kukuza uchumi wa eneo hilo. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Mradi wa soko hili na eneo la kuegesha magari unagharimu zaidi ya shilingi milioni 150, zikiwa ni juhudi za kujenga manispaa ya Kimilili. Meneja wa manispaa John Ndombe anaeleza kuwa idadi kubwa ya wafanyabiashara wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kufanyia biashara kando ya barabara.
Wote ambao hawakuwa na nafasi ya kuuzia vitu vyao kwa njia iliyo bora, hasa wale ambao wanauzia barabara, watakuwa na nafasi ya kuingia na kuuza mahali ambapo pana usalama, mahali ambapo pana usafi na mahali ambapo wamehakikishia ya kwamba bidhaa zao ambazo watakuwa wanauza zitakuwa zinahifadhiwa kwa njia iliyo nzuri.
Kumalizika kwa ujenzi wa soko hili itakuwa afueni kwa wafanyabiashara eneo hili la Kimilili kama wanavyodokeza.
Mara mingi huwa tunanyeshewa hata na mvua mpaka tunakuwa wagonjwa, tunashikwa na limonia kwa sababu ya baridi, tuko mahali wazi. Lakini sasa wakati tutaingia ndani ya soko, tutasikia huru, tutasikia furaha, tutasikia mzuri.
Tuko na changamoto kwa serious wakati mvua inakuwa ya upepo. Saa zingine hii mimea yetu inanyeshewa vitu yetu, alafu saa zingine inaoza, lakini saa tumefurahia.
Wanasema kuwa pia itaimarisha uchumi eneo hilo na kuwapa vijana ajira.
We feel that when these two projects are up and running, they can boost our businesses. They can also create more employment to the people.
Hata hivyo, wamelalamikia pakubwa kutozwa ushuru wa kiwango cha juu, huku wakiomba serikali kuwapunguzia ada hiyo hasa wakati huu wa janga la korona.
Unaweza kuwa hujauza lakini mpaka utalipia soko. Umenyeshewa utalipa, hata ukose kuuza unalipa. Sasa tunaomba tu kama watu wa soko watuhurumie, tutakapoingia hapo ndani wasitunyanyase kama wanatunyanyasa hapa nje.
Wamehakikishiwa eneo la kumwaga taka ambalo siku zote wamekuwa wakigharamika sana kwa kusafirisha uchafu huo hadi eneo la Mwanda, eneo bunge la Bumula.
Mji unapoendelea kukua, lazima tutatenga mahali ambapo tutakuwa tukiweka huo uchafu na hatutakuwa tukisafirisha kwa kuenda mbali sana.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.